Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepita maeneo mbalimbali, shughuli za kilimo zinafanyika kwenye vyanzo vya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshuhudia baadhi ya maeneo mashamba ya miti ya biashara ambayo si rafiki kwenye vyanzo vya maji yanalimwa karibu na vyanzo vya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshuhudia watu wanachepusha maji mto mzima anapeleka kwenye shamba la maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshuhudia shughuli za uchimbaji wa madini, uchenjuaji unafanyika kwenye vyanzo vya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshuhudia leo baadhi ya maeneo msitu mzima unachomwa, mtu anatafuta ndezi au anatafuta sungura mmoja, haiwezekani. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kuona mambo haya, hatujaja kuanzisha mkutano huu kwa ajili ya kuonyeshana kidole, hapana. Tumeitana kwa sababu tunatambua kabisa hakuna hata mmoja asiyejua umuhimu wa maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kila utakayemuuliza atakwambia maji ni uhai, na asipokuwepo maji manake tunapoteza uhai. Kwa lugha nyepesi, ndugu zangu, ambacho ninachotaka kusema, maji ni usalama wa taifa. Juzi kwa maana ya jana tulikuwepo pale Great Ruaha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mto umekauka, mto unalia, viboko wanahaha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, haya tusipoyazungumza tutakuwa na siku ya kitaifa katika nchi yetu ya kuhaha. Kila itakapofika tu Novemba basi tunahaha kwa sababu ya ukosefu wa maji.
Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa. Tukichekeana tukafumba macho, tunaangamiza taifa. Mheshimiwa Rais na mimi mwenyewe msaidizi wake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuko tayari kwa hilo. Sasa naelekeza kamati za ulinzi na usalama katika mikoa inayohusika pamoja na wizara hususan kilimo, wahakikishe wote walioziba mito ambayo inaleta maji katika bakuli la Ihefu wafungulie maji mara moja kabla hawajachukuliwa hatua kali. Wale ambao wanajua Kipengere iko kwao, Kimani, Ruaha mdogo, Chimala na kadhalika na kadhalika, mkahakikishe wale walioziba mito inayotiririsha maji kuleta katika bakuli la Ihefu waifungue.
Maji ni kitu muhimu sana. Maji, yani kila mnyama na mdudu, hata sisimizi, ni lazima apate maji. Sasa sisi kama sisi binadamu tunashindwa kulinda maji. Maji tuna uwezo. Alafu kuna kitu kimoja katika sayansi yenu nyinyi mnasema hii kwa sababu ya dunia, tabia ya nchi. Sio tabia ya nchi. Nchi haina tabia, watu ndio wana tabia mbaya. Kwa sababu ukisikia tabia ya nchi, mimi nashangaa tabia nchi mfanya nini? Mambo yote yanaharibika kwa sababu ya binadamu. Nchi mimi tangu nazaliwa mlima huu Mbeya haujahama kwamba eti una tabia umechoka ukahama. Naomba waheshimiwa wote tushirikiane, wale walinzi wa misitu, tukiwa pamoja tusisingizie tabia ya nchi, tulinde wote kwa pamoja na tutakuwa na uwezo.